Walikuja sasa italeta shida mingi. Shida ya kwanza italeta insecurity kwa sababu watu ikikutana security itaisha, wizi itakuwa mingi, vita itakuwa mingi na itakuwa upungufu ya maji kwa wingi. Sasa mali mingi inakutana mahali moja na nyasi hakuna, itakuwa upungufu ya nyasi na nyasi itaisha zaidi, na watu vita inaweza tokea watu ikikutana hivyo kwa wakati kama huo.
Alafu changamoto kwa wafugaji saa hii pia
Changamoto ya wafugaji itakuwa mingi. Sasa mali itakuwa mingi, kupotea itakuwa zaidi, ugonjwa itakuwa mingi, maji hakuna, ukosefu wa maji itakuwa mingi. Sasa maji ikitoka asubuhi saa 12 kwa boma ama saa 11, kurudi itakuwa usiku saa 4, saa 5, kwa sababu ikifika huko mali ilikuwa.
Hata mimi naitwa Umari. Hapa tuko shida sana, upande ya maji na upande ya chakula, kila kitu. Sasa tunataka serikali tusaidie na kila kitu kama maji, chakula, hivyo chakula ya raia na ya mfugo yote na maji. Wengi hata hii manyani so wote ya kutoka Northeastern. Sasa wanaenda upande mwingine huko, upande ya Badole, ingine upande ya Badana, ingine Resaboru, ingine Marti. Wako wengi sana walipita.
Walikuwa na ruhusa ama walipita tu?
Wanapita, hakuna mtu wanapatia ruhusa hawa.
Na mnaona aje sasa inaleta shida gani?
Shida ya mgonjwa kile ya vita, wengine wanajua watu si wazuri, huko ubaya, huko uzuri, hivi hivi tu.
Kwa hivyo mnaenda kiasi gani?
Maji maji
Mnatembea umbali gani yenye?
maji ni mbali, kitoka hapa ni kama maili 25 hivi, na upande ingine kama 30, na ingine huko wazo wengine anapita hapa ilikatika, na sasa watu wanaenda huko juu mpaka Laka huko.
Ambao umepita juzi tu tulipata mvua, lakini mvua hiyo tulipata kwa kiwango kidogo sana, kidogo sana, ambaye maybe ilinyesha kama safari moja mbili, kidogo sana, ambayo haingewezesha kutupatia nyasi na maji ya kutosha. Najua kuna ile maagano tulikuwa tumesema kukinyesha pande ile hakuna haja tuombe jirani nyasi na maji, tutarejea nyumbani tusherekee ile Mungu ametupea pande ile nyingine. Lakini hiyo mvua ilikuwa kidogo sana, haikuweza kufika mahali. Majirani wetu pia kule ni kama hata hawakupata chochote, hawakupata mvua hata kidogo. So ile kidogo ambayo ile nyasi kidogo ilikuwa imemea pande ile yetu, tukapata wageni pia wakakuja wakaweka pressure, wakakula hiyo nyasi ikaisha. Sasa ikabidi turudi tena kwa jirani. Watu wengine wametoka hata sehemu ya Dadaab wamekuja pande hii yetu. Sasa kwa sababu ya hiyo pressure imemaliza, wengine wameteremka upande wa Tana River, wengine tumerudi kwa jirani yetu pande hii. So on behalf of the people of Lagdera, majirani wetu wazuri, tunazidi kushukuru. Tumekuja tu kwa mikono miwili kuomba tuzidi.
Nimekuja na wazee, tumekuja na wazee wachache kwamba tunakuja kukaa na nyinyi tuhakikishe hiyo yenye imetokezea. Tafadhali kuwe na subra, tutapanga hiyo na serikali na tuhakikishe tumefuata sheria ile imeweka. Na asante.
Hii tumepea pesa 282 households ambaye ni 1.5 million 22,800. Sericho Ward imepeana kwa watu 806 ambaye ni 4,135,280. Na Garbatulla yenyewe, center ya Garbatulla, 333 ambayo ni 1,798,200. Hiyo ni pesa serikali kuu imetoa. Pia serikali imeangalia mambo ya chakula, na kwa sababu najua watu wengi wamekuja kutoka mbalimbali. Leo serikali imetuma gari mbili, imekuja na gari mbili ya chakula ambaye tumesema watu hapa wagawane, Na kadhalika, to ensure that mambo ya drought isituletee, isiwe crisis. Ukiona saa hii kwa wafugaji, labda Lagdera iko nyasi lakini hakuna maji, lakini Isiolo mumepata maji na mko na nyasi, na hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu na lazima tushukuru kabisa. Ukienda kwa jirani iko protocol, tutahakikisha na tuko na ma DCC hapa, vile DCC ya Habaswein amesema Isiolo South, tutakuwa na protocol ya kuja kuwa na komiti inatoka huko inakuja Sericho, tunakuwa na mkutano, ndio mnatuambia hapa mulishe, baada ya miezi 3 mkitaka kumove mnakuja tena muende mahali ingine. Hiyo tutatengeza. Kwa hivyo sisi tunasemanga kwa Kisomali, ile barabara umepoteza usiku unairudia mchana. Sasa tuko
Na tumekuja katika mkutano wa kutafuta amani na kuendelea kuishi pamoja kama jamii. Na tumefanya mkutano ambao umekuwa wa kufana na tukakuwa na majadiliano na tukakubaliana kwamba tukisonga mbele tuweze kuishi pamoja, tusaidiane yale rasilimali tuko nayo kidogo ya nyasi, mvua, tukigojea pia baraka zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunajua itakuja kunyesha. Na hivyo tumekubaliana sisi wote kwamba ile mikakati imewekwa ya kutafuta nyasi na malisho tutaendelea kufuatilia, kwa sababu huo ndio utaratibu, kwamba wageni wakiingia wanakuja wanapata wenyeji, wanakaa pamoja kama jirani, wanaelezana tutafuga wapi, tutatafuta maji wapi, na ni kwa muda gani tutafanya hivyo. Na nipate nafasi hii kushukuru shirika la NDMA ambalo ni la kiserikali kwa sababu wamekuja na sisi, wametusaidia safari nyingi sana kufanya mikutano ya amani, na siku ya leo pia tumepata msaada kubwa sana wa chakula, takribani gunia 600 ya mchele, gunia 520 ya maharagwe ya kusaidia jamii zote ambao tunaishi hapa pamoja. Na tumeulizana tuweze kufanya targeting wale wako na shida zaidi tuweze kuwasaidia ndio tuishi pamoja.
Which is within Isiolo South under sub-county Garbatulla. Sericho Ward is one of the wards that host a number of pastoralists from other parts of the country, that's Wajir, Garissa, and Mandera. This meeting is a culmination of a number of other meetings that the government has supported through the National Drought Management Authority to enable the people we peacefully coexist. During drought, there's always tensions due to resource conflict, and this is one of the measures the government is putting in place. As a way forward, we have formed a small committee, and that committee will work on the way forward on the issues that have been raised by both parties to ensure that those issues are escalated. We have planned also to host another meeting as a follow-up, so that in the event that the issues that have not been addressed, then they get addressed. Today also, we are flagging off food distribution, as mentioned by the DCC, for the communities of this Sericho ward. And this is one of the measures the government is putting in place to address the drought in the arid and semi-arid counties. We are also in the process of procuring livestock feed, especially for breeding stock that have been left behind, and that one will be distributed within the next few days. In terms of hunger safety net, this Garbatulla sub-county, the government dispersed 35 million, 689, 600, eight, no, 600 and 35,689,200.